Wapendwa watazamaji wa Tumaini Media, karibuni tena katika tafakari zetu za kila siku kuhusu neno la Mungu, na leo ni siku ya Alhamisi katika juma la pili la kipindi cha Kwaresma. Masomo yetu leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa mtume, katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 mpaka mstari wa 10. Na injili leo inatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 16 mstari wa 19 mpaka 31. Napenda niwakaribishe tuweze kusikiliza injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwangu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Yesu aliwaambia Mafarisayo, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu, aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo mabaya. Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu aliyetoka kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata na mtu akifufuka katika wafu. Neno la Bwana. Ndugu zangu watazamaji wa Tumaini Media, leo Yesu anatuletea kisa cha mtu mmoja tajiri na mtu mmoja maskini. Inaonekana hapa kuna mmoja ambaye alifurahia maisha duniani, mwingine akateseka katika maisha ya duniani. Baadaye wakabadilishana mazingira. Aliyefurahi duniani akaenda kuteseka mbinguni, na aliyeteseka duniani akaenda kufurahi mbinguni. Ili tusije tukaitafsiri kwamba wale wote wanaoteseka duniani kwa maisha magumu basi moja kwa moja wana tiketi ya kwenda kufurahi mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu mbinguni, au kwamba wale wote wanaofurahia maisha hapa kwa mtazamo wa kibinadamu hapa duniani wataenda kuteseka kule mbinguni. Hapana. Hapa ambacho tunaelekezwa na tunachoambiwa ni kila mmoja kuweza kuishi maisha yaliyo safi kwa kadri ya Mwenyezi Mungu alivyokupatia mazingira yanayokuzunguka unapokuwa ukiishi hapa duniani. Mwenyezi Mungu alimpatia huyu tajiri uwezo wa kufurahia maisha, uwezo wa kiuchumi hapa duniani. Akawa na sehemu nzuri ya kulala, ana vyakula vya kutosha, ni wazi ana pesa ya kutosha, ana watu wengi waliomzunguka, ana watumishi, ana kila kitu. Lakini muda huo huo Mwenyezi Mungu akampatia njia nyingine ya kuweza kutumia huo utajiri wake ili aweze kujitengenezea sehemu iliyo sahihi kule mbinguni. Akamletea huyu maskini ili huyu tajiri aweze kutumia utajiri wake kumsaidia maskini, ili basi kwa kufanya hivyo atengeneze pia maisha yaliyo mema baada ya kifo. Lazaro alikuwa ni fursa kwa huyu tajiri. Lazaro alikuwa ni fursa ya huyu tajiri kuingia mbinguni, lakini tajiri hakuiona hii fursa, au basi kama aliiona hakuitilia maanani na hakutaka kuitumia. Hii ndo shida inayokuja kwa huyu tajiri. Lakini pia Lazaro katika kuteseka kwake hapa duniani, na yeye akapewa fursa ya kwenda kwa tajiri, kwenda kuomba. Lazaro naye pia hii ni fursa hii ya kwenda kuomba, ni fursa ya yeye kuweza kwenda mbinguni, kwa maana angeweza kwenda pale kwa tajiri akaomba katika ile hali ya vurugu, baada ya kuona tajiri amtambui, akaanza kutukana, akafanya fujo na pengine akatafuta namna ya kuiba. Lakini Lazaro anaitumia hiyo fursa vizuri ya kwenda kwa tajiri. Anaomba, anaponyimwa hataki kuweka tena wazo la kutafuta mbinu ya kuiba. Wengi wetu tukienda kwa watu ambao tunaona wana uchumi vizuri, wana nini, ukiona haja kukaribisha unatafuta namna ya kumuibia. Ukiona umeshindwa kumuibia kistaarabu, unatafuta namna ya kumkaba. Ukiona umeshindwa kumkaba, unavamia, unaingia hata ndani. Kutumia fursa vibaya Mwenyezi Mungu anayotupatia. Wengine tunaenda kuomba sehemu, yule anashindwa kukuona we kama ni fursa ya kwenda mbinguni, anakataa kukusikiliza ukupokea. Badala ya wewe kuwa mpole ukaondoka ukaendelea na maisha yako mengine, unaamua kumtukana matusi mengi, matusi mengi yule ambaye amekunyima, amekataa kukusikiliza. Maskini unashindwa kutumia fursa yako, tajiri anashindwa kutumia fursa yake, wote wawili tunazikosa mbingu. Lakini sehemu nyingine tajiri anamuona maskini, anaamua aidha kumpa chakula, lakini zaidi anaweza akaamua kumpa mtaji, au zaidi akaamua kumpa kazi ili basi na huyo aweze kujikimu pamoja na mambo mengine. Hapa tajiri atakuwa ametumia fursa ya kuletwa kwa maskini kwake ili aweze kwenda kujiandalia maisha ya baadaye hapo mbinguni. Kwa kumbe kuna sehemu ambapo matajiri atatumia fursa, maskini atatumia fursa, wote tutakutana na tutaenda mbinguni. Itakuwa ni tofauti na hii tuliyosoma leo kwamba mmoja alitumia fursa, mwingine hakuitumia hiyo fursa vizuri. Lakini kuna sehemu nyingine ambapo wote hatuitumii fursa. Tajiri anakataa kumsikiliza maskini, maskini na yeye anashindwa kukubaliana kwamba tajiri kakataa kunisikiliza. Maskini anaamua kuwa ni mtu wa matusi, kuiba, kuvunja, kutumia nguvu, na wote tunakosa hizi fursa, kwa wote tunaikosa mbingu. Ndugu zangu, tusali na tuwe makini katika kuangalia hali niliyopewa na Mwenyezi Mungu inanisukuma katika mazingira yapi. Hali yangu ya kuwa na uchumi mzuri, uwezo wa kusaidia wengine, naitumiaje kuwasaidia wengine pale ambapo nafasi ya kusaidia inapoonekana, inapokuja kwangu natumiaje? Lakini zaidi, hali yangu ya kusaidiwa pale ninapopata mtu wa kunisaidia, naendaje kwake kwa namna ya kuomba kusaidiwa? Na pale ambapo si kusaidiwa, yule mtu amekataa kunisaidia, napokeaje hii hali ya kuto kusaidiwa? Ni swala la msingi kabisa, ni swala la msingi kabisa. Hivyo kumbe Hapa tusije tukasema kwamba Mwenyezi Mungu anachukia utajiri, Mwenyezi Mungu anapenda umaskini hapa duniani. Hapana. Kwamba matajiri kwa maana ya mali za kidunia wataikosa mbingu, maskini wataingia mbinguni. Hapana. Hii inaweza ikawa ni shida, mtu akakataa kufanya kazi ili awe tajiri akijua kwamba mimi nikiendelea kuwa maskini nitaenda mbinguni. Huu utakuwa ni kwenda kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Fanya kazi, jitahidi kujikwamua kwenye hali ya kawaida ya umaskini ili na wewe uwe na nafasi ya kuweza kusaidia wengine. Uweze na wewe kusaidia, usiwe wewe ni sababu ya fursa ya wengine kukusaidia, bali na wewe uweze kusaidia. Hivyo kumbe niwaombe ndugu zangu, tusije tukaingia kwenye kipindi cha majuto wakati tulipata fursa za kusaidia wengine tukazitumia, tulipata fursa za kusaidiwa tukazitumia vibaya, mwisho wa siku tukaanza kujuta, tukahitaji nafasi ya ziada. Hakuna mtu atakayekuja kukuambia kitu cha tofauti zaidi ya hawa wachungaji wako ambao uko nao, ambao mmoja wapo ndo sisi mapadri, ndo hao wazazi kama ni mtoto. Saa nyingine wazazi ndo hao watoto wako ambao wanajaribu kushauri mambo yaliyo mema, na namna ambavyo Mungu anavyotupa watu wa kuweza kutuelekeza namna sahihi ya kuishi. Hakuna muujiza utakaokuja kukuambia sasa huyu katumwa na Mungu umsaidie, huyu katumwa na hajatumwa na Mungu usimsaidie. Umeenda kwa huyo hajakusaidia kwa sababu iliyo njema, Mungu ndiye amemuelekeza, au kaelekezwa na shetani. Hapana. Sikiliza maelekezo ya Mwenyezi Mungu kutoka kwenye vitabu vyake ambavyo tunavyo. Tuna Biblia, tuna vitabu vingine vinavyotafasiri na kuelekeza Biblia, katekisimu na mambo mengine, lakini pia sikiliza maongozi ya Mwenyezi Mungu yanayokuelekeza kuishi maisha yaliyo mema, na hasa katika kukubaliana na hali uliyokuwa nayo na kuona namna unaweza kujikwamua na kuitumia hiyo hali kama fursa ya wewe kwenda mbinguni. Tusitegemee maajabu mengine kwamba Mungu atakuja kutufanyia. Fanya kazi ukwepe umaskini, lakini wewe sio maskini, wasaidie maskini ili iwe nafasi yako ya kuingia mbinguni. Wewe ni maskini, usianze kutumia umaskini wako kama sehemu ya kukera wengine na hivyo ukaikosa mbingu. Itumie fursa ambayo Mwenyezi Mungu amekupa ili uweze kuiona mbingu. Tumsifu Yesu Kristo. Mko na mimi Padri Audifax Samuel Mujuni, ni padri wa Jimbo Katoliki la Bunda, kwa sasa nikifanya utume katika parokia Makongo Juu hapa katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini nikiwa mwanafunzi pia wa chuo cha Mtakatifu Agustino tawi la Dar es Salaam Msimbazi Center. Niendelee kuwatakia tafakari iliyo njema kipindi cha Kwaresma, na pia niombe Mwenyezi Mungu azidi kutubariki tunapojinyenyekesha kwake. Tumsifu Yesu Kristo.